Yesu asifiwe. Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya somo letu zuri ambalo tumekuwa tukijifunza linalosema Yesu ni Mungu. Sehemu ya pili ya nafsi ya pili. Nafsi ya pili tumezungumza tangu wakati wa mwanzo kabisa wa somo hili, nikiwa nimeahidi kwamba tutaendelea kupata mafundisho au fundisho hili ya Yesu ni Mungu. Sasa leo tunataka tuanze kuona habari za nafsi ya tatu, yaani uungu wa Roho Mtakatifu, uungu wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kama Mungu. Lakini kabla hatujaenda kuzungumzia Roho Mtakatifu kama Mungu, basi niendelee kutia tunu katika kipengele kile cha Yesu kama Mungu. Yesu kama na Mungu, tumekwisha kuona kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kweli, na maisha yake ya kukaa hapa duniani ni umilisho ambao yeye Mungu mwenyewe alijimilisha mwili wa kibinadamu akaishi kwetu. Na katika shahidi nyingi au vielelezo vingi vya neno la Mungu iliandikwa katika vitabu mbalimbali. Mfano, ukisoma katika kitabu kile cha Danieli mlango ule wa 7 mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14. Kitabu kile cha Danieli mlango ule wa 7 mstari ule wa 13 na 14. Biblia inasema, kisha nikaona njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu na mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu hivi vyote vimekuwa vikitabiri ujio wa Yesu Kristo na utimilifu wake, kama ambavyo tumekwisha kuangalia katika masomo mbalimbali, vielelezo mbalimbali, kwamba ni Yesu Kristo ndiye ambaye alikuwa mfalme aliyetabiriwa kwamba atakuja kumiliki na kutawala, na ufalme wake hautakuwa na mwisho, hautakuwa na kikomo, atakuwa mtawala wa kudumu. Na hata Biblia katika vitabu vingi, vielelezo vingi na vitabu vingi vitakatifu, ukisoma katika Qur'ani ya 3 ule mstari wa 19 na mpaka 23, Qur'ani imethibitisha jinsi ambavyo Yesu Kristo alizaliwa kwa Mariamu na jinsi ambavyo Mungu alimkirimia jina na sifa kuu kama mwokozi wa ulimwengu. Na hata ukija katika kitabu kile cha Zekaria mlango ule wa 12 mstari wa 10 mpaka mstari ule wa 14, Biblia mahali hapa imethibitisha jinsi ambavyo Yesu Kristo angeishi na jinsi ambavyo Yesu Kristo angepitia, angezaliwa, na jinsi ambavyo Yesu Kristo huyu angepitia mateso, shida mbalimbali, adha mbalimbali kwa ajili ya kufanya ukamilisho. Biblia katika Zekaria mlango huu wa 12 mstari wa 10 mpaka 14 nasema, nami nitawamwagia watu wangu nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, na watamtazama yeye ambaye walimchoma, na watamtazama yeye ambaye walimchoma. Na tabiri hizi hakuna mwingine ambaye alichomwa. Uthibitisho huo upo katika kitabu cha Luka ule mlango wa 27 na hata Mathayo mlango wa 27 na vitabu vingine vya Injili kwamba Yesu ndiye aliyechomwa ubavuni mwake. Hakuna nabii mwingine aliyechomwa ubavuni. Haya maneno ya Zakaria yalitabiriwa kabla ya Kristo kuzaliwa, lakini yalikuja kutimia kuthibitisha kwamba ndiye Mungu aliyetabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema kwamba katika Zekaria 12 mstari ule wa 11 anasema, siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Naye nchi itaomboleza kila kabila peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yake na wake zao peke yao, jamaa za nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
Jamaa za nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba za Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Haya ni maombolezo ambayo yalifanyika tangu wakati ule ambapo Yesu Kristo aligogomezwa msalabani, na watu walikuwa wakiomboleza waliokuwa wanatazamia. Tunakumbuka katika mwanzo wa somo tuliona mahali ambapo watu wawili waliokuwa wanatoka Yerusalemu wanaenda kijiji cha Emau walisema kwamba sisi tulitazamia ukombozi kwa kupitia yeye. Haya ni maombolezo ambayo yanaonyeshwa katika kitabu hiki cha Zakaria. Sasa maombolezo haya yanaonesha jinsi ambavyo Kristo alikuwa Mungu, Yesu Kristo alikuwa Mungu. Na tabiri nyingi zimethibitisha hilo, na kuna ushahidi katika vitabu vingi ambavyo tumekwisha kuvipitia kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu. Katika namna hiyo tumeonyeshwa jinsi ambavyo angezaliwa, mateso yake, kifo chake na ufufuo wake. Hivyo sisi kama Wakristo tuna matumaini kwa Mungu Mwana, na kielelezo hicho kinaonesha katika maandiko ya Agano Jipya kama vile ya ambavyo angepaa kwenda mbinguni ndivyo ambavyo angeshuka kuja hapa duniani. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 24, kitabu cha Mathayo mlango wa 24 mstari ule wa 30, Mathayo mlango wa 24 mstari ule wa 30, neno la Mungu linasema namna hii kwamba inatupa habari hii, mlango wa 24 mstari wa 30. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Haya yote ni baadhi ya vielelezo vinavyotujengea dhana ya Utatu Mtakatifu, kama ambavyo Kristo ambaye angekuwa Mungu na utukufu wote na utakatifu wote na mamlaka yote alipewa yeye. Na katika kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa 7, Ufunuo mlango ule wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 6 na mstari ule wa 7. Ukiangalia katika kitabu hiki cha Ufunuo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 7, neno la Mungu linasema namna hii, linasema hivi, mlango ule wa kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 7, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama yuaja mawinguni, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Wataomboleza kwa ajili yake, nao waliomchoma wataomboleza kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ya maandiko yanaendelea kudhibitisha utukufu wa Yesu Kristo kama Mungu. Yeye ndiye atakayekuja, yule ndiye aliyepaa wakati ule ndiye atakayekuja, na siku hiyo tarumbeta zitalia, yeye atakuja. Tazama yuaja mawinguni, na kila jicho litamuona, kila jicho litamhakikisha kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo katika namna hii, dhana hizi tunazozisoma, vielelezo hivi, inapata kututia nguvu kwamba Yesu ni Bwana. Tena wanafunzi wake tangu siku ya kwanza walikuwa wanasema Yesu ni Bwana. Na vitabu vingi vinasema, hata vile vya Kiingereza vinasema Jesus is Lord. Na tukumbuke kwamba hii dhana ya kuitwa Bwana haikuwa rahisi kwa watu wa Wayahudi, haikuwa rahisi uitwe Bwana kama wewe si Mungu. Bwana alitambulika kwamba ni Mungu tu. Na maneno haya ya Yesu kuwa Bwana yameonyeshwa katika vitabu vingi, hata katika vitabu vya Zaburi, vitabu vya Mithali na vitabu vingine vingine vimeonyesha kwamba yeye Bwana atakuja, kisha Bwana atasema. Kwa hiyo maneno hayo yanathibitisha uungu wa Yesu, kama Yesu alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuje katika mwendelezo wa somo hili katika nafsi ya tatu ya Mungu, kwa maana uungu wa Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu kama Mungu. Na tumekwisha kuona dhana kuhusu Roho Mtakatifu, alikuwepo akiitwa Roho wa Mungu.
Katika sehemu ya kwanza ya somo hili tumekwisha kuona dhana tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinathibitisha kwamba Roho aliitwa Roho wa Mungu kwa wakati huo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 61, Roho wa Bwana alikuwa juu yangu. Roho alikuwa akiitwa Roho wa Bwana. Sasa tuangalie kidogo kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu katika Agano Jipya. Hii ilikuwa ni ahadi ya Yesu mwenyewe juu ya wanafunzi wake. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 16, kuna maneno ambayo yanaonesha ahadi ya Yesu katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 16. Kuanzia tuanze katika mlango wa 16 mstari ule wa 7 mpaka mstari ule wa 16. Nitakuwa nikisoma neno moja moja ili kuleta uzingativu wa maana sahihi. Tuanzie mstari ule wa 6, Mathayo wa Yohana mlango ule wa 16 kuanzia mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 16. Inasema mstari ule wa 6 inasema, ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imewajaa mioyoni mwenu, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Tusome katika mstari ule wa 15. Mstari wa 13 unasema, mstari wa 13 inasema hivi. Mstari wa 13 neno linasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mstari wa 14, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Atatua katika yaliyo ya Yesu, yaliyo ya Yesu, naye hata nena habari zilizo tofauti, ila yule Yesu atakapokuwa akienda amefika mbinguni, atamtuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Naye huyu Roho Mtakatifu akisha kuja atatua habari injili ya kweli kutoka kwa yeye ambaye ni Yesu Kristo. Hapo pote tunapata umilisho wa Roho Mtakatifu na Yesu, muunganiko wa Roho Mtakatifu na Yesu. Anawaambia wanafunzi wake, kama sitoenda mbinguni, basi hata shuka huyo Roho Mtakatifu. Kumbe ndani ya Yesu Kristo ndimo kulikuwemo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tutaenda kujifunza hapa mbele ya somo. Uwe makini na ufuatilie. Mstari wa 15 anasema hivi. Mstari wa 15 katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana mlango huu wa 16 15 anasema, na yote aliyo nayo Baba ni yangu, kwa hiyo nalisema ya kwamba atatua katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Tazama, Yesu anasema kwamba yote aliyo nayo Mungu wa asili, Mungu yule wa kwanza, ni yake Yesu, na naye Roho atachukua yale yaliyo ya Yesu na kuwapasha habari. Jinsi gani ili somo la Utatu Mtakatifu lilivyo na muunganiko mzuri, lilivyo na ushahidi katika Biblia kututhibitishia kwamba Utatu Mtakatifu ni somo lililo kamili, ni Mungu mmoja aliyegawanyika katika nafsi zake tatu katika namna ya utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huu wa 16, tusome mstari wa 16 inasema, tutasoma 16 na 17 inasema, na bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Bado kitambo kidogo Yesu anaondoka, na akisha kuondoka bado kitambo kidogo analeta Roho. Basi baadhi tutasoma katika kitabu kile cha Yohana mlango wa 14, mlango wa 14 mpaka mlango wa 14 mstari ule wa 16, mlango wa 14 mstari wa 16 inasema namna hii, sikiliza vizuri. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Huyo Roho Mtakatifu ambaye Kristo Yesu aliahidi kwamba atamleta ni yule ambaye angetoka kwa Mungu. Tazama katika vitabu vilivyotangulia katika mafundisho katika nafsi, tumesoma habari za kwamba yeye neno alikuwa Mungu, yeye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mahali hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba atamwambia Baba atampa Roho, naye akishampa Roho atawapa wanafunzi wake, naye huyu Roho atazungumza yaliyo ya kweli juu ya maisha yao, atawapasha habari, atawajulisha yale yaliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anaonekana kama msaidizi wa Yesu. Ukisoma katika Yohana ule mlango wa 14 mstari wa 26, anaonekana kama msaidizi wa Yesu. Tusome katika Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi wa Yesu. Twende taratibu ili uelewe vizuri. Roho Mtakatifu anaonekana kama msaidizi wa Yesu. Roho Mtakatifu anaonekana kama nafsi ya Yesu. Anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atampeleka kwa jina langu. Sasa mbele tutaangalia sifa za Mungu, sifa za Yesu na sifa za Roho Mtakatifu. Sifa hizo zitatubainishia ukweli kwamba je, ni kitu kimoja kilichogawanyika katika nafsi mbili au ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu anaonekana kusema na kuwaambia watu kitu cha kufanya. Roho Mtakatifu angekuja kuambia watu kitu gani cha kufanya. Ndiyo maana Yesu anawaambia sitawaacha ninyi yatima, bali Roho Mtakatifu angewaambia kitu cha kufanya. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 10 mstari wa 19 anasema hata mjapohukumiwa msijiulize, hata mjaposhtakiwa msijiulize mtajibu nini. Roho Mtakatifu atawaambia jinsi ya kujibu. Haleluya. Jinsi hivyo ndivyo hata Kristo alivyokuja ulimwenguni, alisema si kuja kutangua torati bali kuyatimiliza, kuelekeza, kufundisha. Na ndivyo ambavyo hii kazi ni ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna dhana ambazo zinatumika katika maandiko. Roho Mtakatifu ameandikwa au kuelezwa kama sifa za kimaumbile. Kuna dhana ambayo katika maandiko yako ukichunguza vizuri, Roho Mtakatifu haonekani kama nguvu fulani, haonekani kama tufani fulani, anaonekana kama utambulisho, ana sifa za kuwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anatambulika kama yeye. Neno yeye ni mtu yule, huyo, anatambulika kwa majina hayo. Ukiangalia katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 16 mstari wa 13, Yohana mlango wa 16 mstari ule wa 13, kuna neno hapa tunaenda kujifunza kwamba mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja, yeye atakapokuja, yeye ni mtu, ni nafsi. Roho Mtakatifu ni nafsi, yeye. Neno hii, dhana hili la yeye, nafikiri vinatumika, ni dhana inayotumika katika viumbe vyenye uhai, mtu mwenye uhai, mtu mwenye nafsi. Ndio maana tunasema ni Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu za utendaji. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema mstari wa 13, mstari wa 13, mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho, dhana huyo, dhana huyo, huwezi ukasema nguvu kwamba huyo. Sijajua Kiswahili vizuri, lakini wale wataalamu wa mambo ya Kiswahili, Baraza la Mitihani, Baraza la Kiswahili Tanzania, wanaweza wakawa shahidi kwamba huwezi ukasema huyo kitu, mti, ukasema huyo, utatumia neno hilo huyo kwa yule mtu mwenye uhai, huyo mnyama, huyo mwanadamu. Ni maneno ambayo yanaashiria kwamba Roho Mtakatifu hakuwa namna ya nguvu fulani, bali anaonekana kama mtu ambaye atakuwa. Maneno haya yamerudiwa katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 14 mstari wa 26. Maneno haya huyo yeye yamerudiwa sana katika vitabu vya Injili.
Ana sifa zinazotufanya tuamue kuwa na kusema kuwa Mungu ni mtu. Sasa tunapotumia dhana hizo za roho tunafikiri kwamba Mungu ni mtu. Na dhana hizi, nasema dhana, fikra, na unapoijadili Biblia ni lazima uwe na fikra. Na ukija katika fikra ya mwanzo kabisa katika uumbaji, Mungu alimuumba mtu na mtu akamuumba katika mfano wa Mungu. Na narudia hapo usikilize vizuri. Mungu alipotaka kujidhihirisha kwa uzazi wa kwanza, uzao ule wa kwanza, alimuumba mtu, mtu mume akamuumba mtu, na mtu akawa mfano wa Mungu. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano. Kwa hiyo mtu ni asili ya Mungu. Mtu ni mwanadamu aliye na asili ya Mungu. Roho ni mtu, mtu mwenye asili ya maumbile ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza habari za imani hii namba 3, ni elimu ngumu sana, inatakiwa umakini na usomaji wa hali ya juu. Sasa katika dhana hizi ambazo tumeona Roho Mtakatifu, tunajifunza na kukiri kwamba Roho Mtakatifu ana sifa ya kuwa Mungu. Ufikiri, ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa pili, Wakorintho wa kwanza ule mlango wa pili, neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 10 nasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mungu ametufunulia sisi katika Roho, maana Roho huchunguza hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii inasema ni neno ambalo Roho Mtakatifu huwa na fikra, huwa na mawazo. Mstari ule wa 11 katika Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Sasa roho anakaa ndani ya mwanadamu. Roho tunavyotafasiri ni pumzi ya Mungu. Roho ni nafsi ya Mungu inayokaa ndani ya mwanadamu. Yeye ndiye anayeweza kachunguza siri ya mwanadamu. Yeye ndiye anayeweza kajua Mungu anatufikiria nini na anazungumza nasi kwa njia gani. Mungu anazungumza nasi katika roho. Katika maisha ya kawaida ya mwanadamu kuna dhana zinazotumika ndani ya nafsi ya mwanadamu. Kuna nafsi mbili zinazozungumza, hasa unapotaka kufanya tendo baya au tendo zuri. Kuna nafsi litakuzuia katika kusudi baya na nafsi nyingine itakushurutisha ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Zile nafsi zinazoshindana ni nafsi za roho. Roho Mtakatifu wa Mungu inakuzuia kutenda yaliyo maovu na roho yule mchafu anakushurutisha ufanye. Sasa dhana hii katika neno hili la kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wa 11 kwamba yeye roho anasema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila ni roho ya binadamu iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na roho ufikiri, tumesoma hiyo. Uisi, roho uisi, hisia. Mungu ana hisia, Mungu anahisi. Na katika kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 4, ukisoma katika Waefeso mlango ule wa 4, Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 30, twende pamoja katika kitabu kile cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 30, Biblia inasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anahisi. Biblia inatuzuia tusimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu. Anasema hivi katika 30, anasema ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa yeye tulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Na ni jinsi gani Roho Mtakatifu huwa na hisia. Kristo alikuwa na hisia, alikuwa na sifa kama mwanadamu wa kawaida, alikuwa na njaa, alikuwa na hisi maumivu. Tazama, wakati Lazaro amekufa, yeye alihisi kwamba hili jambo hili limetendeka ambalo si zuri, na akawaambia wanafunzi wake. Sasa sifa hii ya Kristo ilikuwemo ndani ya Roho, kwamba Roho uhisi na kuona, kutambua mambo ambayo yanakuja. Roho hufanya maamuzi. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorintho mlango wa Korintho wa kwanza mlango wa 12, Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari ule wa Korintho wa kwanza mlango wa 12 mstari ule wa 11. Tutaenda kusoma katika mahali hapo. Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 11 anasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja aliye yule, akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Kazi zote hizi alizifanya Roho na kuwagawia kila mmoja kama apendavyo. Bwana Yesu. Roho Mtakatifu ana sifa ya kutokudanganywa. Huwezi ukamdanganya Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 5, Petro anawaambia akina Anania, je, unamdanganya Roho Mtakatifu? Mungu adanganywi, Mungu Baba adanganywi. Mungu anajua kila kitu, na anapojua kila kitu huwezi ukamdanganya. Sifa hii ya Roho Mtakatifu tangu mwanzo alionekana kuwa na sifa kama Mungu, na ni Mungu ambaye aliishi pamoja nasi katika nafsi zetu. Sasa sifa hii mojawapo ya kwamba huwezi ukamdanganya Roho Mtakatifu adanganywi. Yeye hupeleleza moyo na kujadiliana na wanadamu. Yeye Roho Mtakatifu upeleleza moyo, uchunguza moyo, unawaza nini? Anajua kwamba fulani anawaza hiki na hujadiliana nawe katika maamuzi. Leo watu wengi hawajaokoka, watu wengi hawajapata kusikia neno, lakini wanapata neno kwa kupitia watumishi mbalimbali, na ndani yao Mungu ameweka roho wa kujadiliana nao, na mwishowe hufanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Majina yake yana sifa kama ya Yesu. Ukisoma katika Yohana ule mlango wa 14 mstari wa 16, tumekwisha kusoma hapo. Mlango wa 14 mstari wa 16 katika kitabu cha Yohana anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ukisoma katika mlango huo wa 16 mstari ule wa 16 mstari wa 17 unasema, mstari wa 17 mahali hapa panasema, mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Yeye ni kama Yesu, ana sifa kama za Yesu na matendo yake ni kama ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako ni sawa na Mungu.